Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Basi limetoka lile chizi mwendo. Likija kurudi utalisikia hapa linavyoanza kujilalamisha. Mara one nimekutana na Nyonzo mdudu wa sikio, kanishika hapa, kanishika pale, kanivuta huku. Achelewe kulalamika, achelewe kuleta lawama humu ndani. Nalichoka leo nikilisikia nitalitia bao hilo. Hey.
Ongea wewe, kwa sababu nikiongea mimi namuonea.
We vipi? Mbona tujia hivyo ndugu yangu, umefumaniwa?
Kaka, si nimekutana na yule afande aliyokamatwa. Yaani bado kidogo tunzime kwa mshtuko.
Afande nani huyo? Yule J Scott au?
Ndiyo, mimi naogopa jamani. Amenitisha na ameniambia nilizani hatotoka. Sasa ametoka. Na amekuja na kasi ya kimbunga. Yaani vita inaanza upya.
Eh? Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea anamaanisha wewe ndio adui yake namba moja. Kwa kosa gani kubwa ulilomkosea yule askari mpaka akufanyia wewe ndio adui yake namba moja? Kwa nini asiangalie wapi alipokosea mpaka ikampelekea yeye kukamatwa na kuwekwa ndani? Na kipindi anakutisha, alikuwa amevaa uniform au na singlet yake ya mazoezi. Sasa nasema hivi, kabla hiyo vita haijaingia ulingoni, ataanza kuniua mimi kwanza ndo afuate wewe. Umenielewa? Na madhali subira imemshinda na mimi pia vita yake naenda kuianza, namfuata huko huko.
We baba we. Mbona una dogo? Eh? Yaani ugomvi wa ngumi unataka tena kubebela mijiwe sasa mitofo ukajionyesha wewe mwamba au kitu gani kakaangu? Eh? Unajua kuna vitu vingine ukiletewa inabidi ukae chini kwanza utafakari, ujiulize kama mtu mzima hata kidogo tu. Tujue kama wewe ni kaka. Yule afande ana haki ya kukasirika, ana haki ya kuongea na kubwacha kwa sababu ana hasira na huyu Salma. Sasa kakaangu unavyotaka wewe kukurupuka, ni kama hapo ulikuwa umekaa sasa unasubiria lolote litokee, ulivae uko uende. Eh? Ndio hicho ambacho wewe kilitaka kukuponza na kilikuponza wakati mimi nimewekwa ndani. Umekuja pale na mdomo wako mchafu umebwata mwishowe. Si ukawekwa ndani? Tukawa pamoja humo ndani. Eh? Mbona Salma alitumia njia nzuri na ya halali? Eh? Sisi tukatoka na waliokuwa na makosa akawekwa ndani.
Wewe Jojo, hebu achana na mimi wewe. Hiyo njia halali unayoongelea wewe njia halali ipi? Yaani watu kama wale dawa yao kuwashindilia midonge, wameze wateme shauri yao watajua wenyewe. Yaani watu tumekaa hapa sasa hivi tunahangaika na kipindupindu, na anakuja kutuletea habari zake za upumbavu hapa atakutupindua. Tena kwa jinsi tulivyochafukwa, bora hata akae kimya, asizungumze chochote. Maana hata wananchi wenyewe hawataki hata kumuona pale ofisini. Sasa tunavyoendelea kututimbanga, hey, maana wengine tunajijua hivyo hivyo, dawa za kuoga tumekunywa, za kunywa tushaoga.
Sasa sio kwa ugomvi huo unataka wewe ukalete huko. Utajikuta mwisho wa siku haurudi hapa nyumbani, umewekwa polisi. Kama wewe afande anatishia amani za watu, basi ifuate sheria kama anavyofuataga Salma.
Yaani mimi mwenzenu nachoka mimi kukaa chini na kuwasikiliza wapatanishi, nachoka jamani. Yaani ingekuwa amri yangu mngekuwa mnaniacha msiniingilie kabisa. Maana mwenyewe naijua asili yangu. Yaani jitu likishaingia kwenye formula yangu mimi nilisuuze nilichambe mpaka kelele kimkauke. Haya wewe unataka kuniambia masuala ya sheria, hiyo sheria tunaianzia wapi? Sheria ipi jamani?
Ehe, Salma mdogo wangu. Kwa hiyo mtu akikutishia amani kama hivyo, sheria gani inatakiwa ifuatwe hapo?
Mimi mwenyewe hata sielewi imekaaje.
Uelewi? Wewe ndio ulitumia sheria mpaka afande akawekwa ndani yule.
Jamani, mimi alinisaidia mtoto wa Mzee Mbonde. Kwa akili gani nilizokuwa nazo mimi?
Basi inabidi tumfuate tena mtoto Mzee Mbonde. Tena toka amekusaidia sijawahi kumfuata na kumshukuru hata siku moja. Nikishakula nikishashiba nitoke hapa moja kwa moja nimfuate mtoto Mzee Mbonde. Kwanza kabisa nikampe hongera kutokana na aliyofanya, lakini pia tukatake ushauri. Tunafanyaje na tunatishiwa maisha katika ulimwengu wa manyanyaso? Atusaidiaje kutukomboa na hili janga?
Sasa hayo ndio ya kuongea, sio yale.
Nimeshafika. Sasa unaweza ukaniacha nikapumzika.
Upumzike? Upumzike na hujanijibu maswali yangu? Wakati unaondoka hukujibu maswali yangu.
Maswali gani tena hayo baba?
Nilikuuliza, ni kweli ulilala na Joe na ikapelekea wewe kuchoka kwa namna ile mpaka ukashindwa kunifungulia mlango?
Sasa baba, hapo kuna ugumu gani wa mimi kulala na Joe? Joe ni mwanaume wangu.
Nilikwambia kuwa makini unapozungumza na mimi, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nimeshachanganyikiwa na akili yangu haipo hapa kabisa. Naweza nikakufanya kitu kibaya na nikakuchoma moto humu humu ndani. Sitaki mazoea ya kupandana kichwani.
Baba, unanipiga wakati tumetoka kwa shangazi kuzungumzia mambo kuhusu ndoa yangu mimi na Joe.
Ulidhani namaanisha?
Sasa kwa nini usingekataa pale pale? Kwa nini ulikubaliana naye?
Mbona wewe hukumwambia kuhusu mahusiano yetu?
Kwa hiyo ulitaka nimwambie uchafu wako.
Sikiliza Dori, katika mambo magumu kutokea kwenye hii dunia, basi kimojawapo ni kuruhusu ndoa kati yako wewe na Joe.
Kwa hiyo ndoa kati yangu mimi na wewe ndio kitu rahisi?
Mimi sijui. Majibu unayo mwenyewe.
Wewe ndio unafanya mambo kuwa magumu. Mbona hakuna kitu kigumu hapo?
Basi kila mtu atabaki kwenye nafasi yake. Joe atabaki kuwa adui yangu na kamwe siwezi kuruhusu ndoa kati yako wewe na adui yangu. Na yale tuliyozungumza kwa shangazi yako ilikuwa ni changamsha genge tu. Na ole wako ufanye tukio la kuondoka kama ulivyofanya. Pumzika. Na leo usiku nakuja kulala hapa.
Najma! Najma! Najma, kakako kasharibu. Kakako kasharibu kila kitu, kakako kasharibu. Kakako karibu Najma.
Mimi nishazoea nyie. Yaani kila siku nyinyi kama Tom na Jerry vile. Na kakaangu mkubwa mzima lakini akili ya kipunje.
Najma, sasa hivyo kama unavyotuzoeaga bwana. Acha masiara, kakako kamchoma mtu kisu mbele ya macho yangu, cha mbavu naona.
Kamchoma mtu kisu?
Eh!
Una uhakika mjomba Bonge?
Yaani mimi mwenyewe ndo nimempeleka kwenye vuguvugu la kugombana gombana. Kachomoa kisu kamchomeka cha mbavu.
Kwa hiyo yuko wapi kakaangu?
Mimi sijui. Yeye ndo aloanza kuondoka. Nikajua fika nitamkuta hapa nyumbani, kumbe hayupo.
Hapa hajafika. Maskini kakaangu. Na huyo alomchoma kisu ni nani?
Alivyosema ni kwa kina Emedi. Tulipogonga mlango, alipotoka tu Emedi, kamkamata, kamchoma kisu cha mbavu.
Chuma. Amemchoma kisu Emedi. Mwana.
Chuma chuma chuma!
Jojo,
Ehe, we vipi hapa? Mbona sauti kubwa? Na hicho kisu cha nini? Kuna shida gani?
kwa sababu yako nishamtoa mtu uhai huko.
Mtume. Kaima! Kaima! Kakaima!
Kwa nini kila nikikwambia hakuna mtu niliyemtuma unielewi? Matokeo yake nishamtia mtu kisu kwa kina Emedi huko.
We Chuma wewe. Mimi nilikutuma kwa mchome mtu kisu huko? Eh? Na nilishakwambia mimi na wewe palipofika panatosha. Sasa hiyo kesi unaenda kuitafuta huko, hiyo ni ya kwako mwenyewe. Mimi usinihusishe hata kidogo.
Mimi siwezi kukaa mbali na wewe, na wewe mwenyewe unajua. Basi hata akifa na nikienda jela, ujue ni kwa sababu yako.
Vipi tena, mbona na visu? Kuna nini hapa?
Sio Chuma mpuuzi. Eti ametoka kumchoma kisu kwa mtu kwa kina Emedi, afa anakuja kuniambia mimi hapa habari zake hizo.
Kwa hiyo mguu wa muuaji? Umetoka kuua mtu?
Ndiyo Kaima.
Kwa nini unataka kuua mtu kwa afu hapa na bisu lako? Una maana gani? Kwamba je sisi ndio tukupa kazi, umekuja kuleta majibu au kitu gani? Wewe unajielewa kweli wewe?
Wewe si unaulizwa jibu.
Hivi nyinyi mnamuelewa alichokifanya huyu? Hivi wewe kwa nini utoka huko ukaue baada ya kuua uje hapo moja kwa moja na kisu chako? Unataka kutuletea ushahidi au unataka kutuletea mabaya? Mabaya yanatuzunguka hapa kijijini bado hayatutoshi na bado unakuja kutuletea na wewe nuksi zako. Wewe bwana hapa hapa kufai, fanya msafara. Usiniwambishie sura kago mara mkinda na kuomba utoke hapa. Ondoka! Usiwatie manuksi sisi hapa. Mtizame vile gongo lake lilivyokuwa pana kaka nyagelo la tembo. Akili ni nywele zake shazisokota zimekaa sehemu moja kama zale ya chikichi. Mshenzi we. Mipua tano limekuja kabisa linafakuka hapa lina panu kado mwana tarumbeta shuaini mabuti. Unataka kutuletea balaa sisi hapa? Jamani wanawake, hebu punguzeni mioyo ya huruma jamani. Mkiwa mnaingia kwenye mahusiano na wanaume kama wale, mtumieni kwanza hata futimita, ilipopimani hata sentimita tu mjue kwanza mnafikiana wapi. Umeshaanza kuchukua mwanaume mfupi kando kutoka kwenye barua ya uchumba, angalia kinachotukuta. Katoka kuua kwa mauaji, anaacha kumbilia kwa kuja kwetu. Sikututafutia balaa huyo. Hebu chukua fagie tufagie hapa, mabaya mengine haya tuepuke jamani. Lete fagie tufagie.
Anapenda
Mungu atunyime kizazi kama hiki jamani. Na wewe angalia wanaume wa kuingia kwenye mahusiano. Atakuja kutoa roho.
Tulikuwa tunamsifia huyu chuma, anakuambia chuma sio nini, chuma mambo nini?
Nishasahau kwanza alikuwa lini mambo hayo.
Ah, wewe vipi?
Kaka, hii gari haijafanywa service tangu ulivyoondoka. Kwa hiyo hapa imezima kabisa. Sasa hapa nimeita bajaji, ndio naisikilizia ili nimpeleke. Ndugu yangu, si unajua tena matatizo yanakuja bila taarifa. Ni bora wewe mwenyewe ungekuwepo kidogo ungeifanyia fanyia service. Hayuko sawa. Nimemkuta kwenye hali mbaya sana. Na ningesema nirudi jioni sijui ingekuwaje. Sawa kaka, naona bajaji ishafika hapa. Ngoja tumchukue tumpeleke. Kitachoendelea nitakujulisha. Sawa. Jamani ndugu zangu, naona bajaji imeshafika. Kwa hiyo nilikuwa naomba tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kumwaisha.
Mama we! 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 Sijui kama nitatoboa maskini ya Mungu. Kwelini, kwelini wana. Kwelini.
Hodi. Kiongozi. Bwana sasa hizi mwana.
Salama, sijui wewe.
Ah, kwema tunashukuru Mungu. Sio kwa upande wako.
Sawa, karibu sana.
Bwana kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuta. Nashukuru sana kwa sababu nilikuwa natamani sana kukutana na wewe kwa muda mrefu, lakini kutokana na mihangaiko hapa na pale mambo kama yameingiliana. Ila kama hujanifahamu bado, mimi ni kaka wa msichana mmoja hivi anaitwa Salma. Kwa msichana ulishakutana naye akakwambia kwamba kuna ndugu zake ambao wamekamatwa katika ofisi ya mwenyekiti. Sasa katika wale ndugu zake ndio mimi hapa kaka yake. Bwana, sababu kubwa ilikuwa inanifanya nikutafute siku zote hizi, kwanza kabisa kuja kukushukuru kwa kusema asante sana. Asante sana kwa mawazo ambayo ulimpa mdogo wangu. Kwa hakika alimsaidia sana na kubadilisha mwelekeo wa ofisi ya kijiji.
Oh, nashukuru kwa kusikia hivyo, lakini hakuna haja ya kunishukuru kwa sababu kupinga na kukataa rushwa ni haki yangu kikatiba au kisheria. Hivi unadhani tukiruhusu rushwa nini kitatokea kwenye kijiji? Kitachotokea, mwenye haki pekee atakuwa ni yule mwenye nguvu ya kifedha. Sasa mtu mwenye nguvu ya kifedha akiwa na haki, maana yake kijiji kinaongozwa na fedha na sio haki wala sheria, ila mshtaki na mshtakiwa wote wana haki ya kusikilizwa.
Bwana, ni kweli kabisa. Unajua mambo mengi yanayochelewesha kijiji chetu ni pamoja na rushwa, uadilifu pamoja na ulafi wa madaraka. Kwa sababu sasa hivi imefikia hatua kiongozi anakosea na anashindwa kujishusha kwa wananchi ambao wamempa dhamana ya uongozi. Hivi unaweza kuamini kwamba yule mla rushwa anamtishia mdogo wangu mimi kwamba atamuonyesha joto la jiwe?
Anamtishia? Unajua kumtishia mtu wa taarifa za rushwa ni kosa kisheria. Yaani faini yake inaweza ikawa ni milioni 5 au mwaka mmoja jela au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo mtu kama huyo sio kubishana naye kabisa, kwa sababu mkienda kutoa taarifa kwenye mamlaka husika anaweza akatoa faini ya milioni 5 au akafungwa jela mwaka mmoja au vyote kwa pamoja.
Milioni 5. Sasa ule zumbukuku ulimwengu upo huku, hata itoa wapi ule milioni 5?
Yaani jamani yule mtu ujanja mwingi mbele giza. Sasa si mambo ya kutafutiana lawama kweli. Mwisho wa siku unaenda kulichukua na lishtaki lile, mwisho wa siku ndugu zake wanakuja kuomba maombi kibao, msamaha kibao. Tutakusumbuana tu jamani.
Sasa ndo maana tunasema hatutakiwi kufikia huko, kwa sababu kila mtu akijua nafasi yake katika hiki kijiji maisha yanaenda tu, kwa sababu twende mbele turudi nyuma. Tunachotakiwa kujua ni kwamba hiki kijiji sio cha mtu mmoja, bali ni cha kila mwanakijiji aliyepo katika hiki kijiji.
Lakini pia kiongozi, hivi kwa nini kwanza usigombee mwaka huu? Tukamtoa yule Pepe Kalle.
Mimi bwana, mambo yenu ya siasa mimi siyawezi kusema ukweli. Sababu kingine mimi sio muongo. Afu nyinyi wananchi mnapenda sana maneno matamu. Mtu mwenye maneno matamu ndo mnampenda. Sasa mimi na maneno matamu, mimi mkali, mimi mgomvi, mimi nimenyoka.
Baba, we gombea. Yaani wewe shika kinyang'anyiro, kamata kiti gombea. Yaani mimi nakwambia nitakutangaza kila kona, wasiokujua watakujua. Yaani wewe umeneja kampeni, niachie mimi. Nitapatifua mpaka historia ijirudie. Wewe kubali tu baba kushika kijiti. Wewe kubali tu kukamata usukani, mengine yote niachie mimi. Yaani wewe utapita bila ya vita, iselo itakuwa balaa na itakuwa ni kampeni ya kihistoria haijawahi kutokea. Yaani hiyo vita yake. Kwa mimi ninachokuomba baba, fikiria kwa umakini, wewe gombea tu. Gombea tu. Mengine niachie mimi.
Ndio hivyo mwenyekiti, wamuisha hospitalini kunusuru uhai wake.
Sababu hasa ya ugomvi wao ni nini mpaka wachomane visu? Au ni masuala ya siasa?
Mimi nimechelewa kupata taarifa, labda wakirudi kutoka hospitalini watatuelezea vizuri nini tatizo.
Kwa mimi nilivyosikia za juu juu, ugomvi huu ni wa mapenzi kati ya Chuma na huyu bwana Kijiko, na ndo kapelekea mpaka kuchomana visu.
Japo mapenzi yanauma, ila wamefikia mbali sana. Sawa, ngoja tuangalie tunafanyaje. Ila mkumbuke huyu ni mwanachama wetu wa muda wote. Sasa inabidi huyu Chuma atafutwe haraka sana, awekwe chini ya ulinzi.
Jamani, nimesikia Baruti kachomwa kisu na Chuma, naombeni nimuone jamani.
Wewe mpuzi nini wewe? Hebu acha uchula kudandia treni kwa mbele. Baruti amechoma kisu. Haya, umemchoma wewe?
Mbona Chuma amepita pale nyumbani, amesema katoka kumchoma mtu kisu. Naombeni mnionyeshe Baruti tafadhali.
Yeye na mbuzi. Kama huyo Chuma yuko nyumbani kwa kina Hawa, hakikisheni mnakwenda na vijana wengine, afatwe mara moja.
Sawa
Sawa kiongozi.
Nisikilize binti. Tukio ni kweli limetokea hapa, lakini aliyechomwa kisu sio Baruti, ni mjomba wake. Na wote hawapo hapa, wameelekea hospitali.
Odi. Odi. Odi.
Nakuja.
Habari yako?
Salama tu.
Tumeambiwa Chuma yuko hapa na tunamhitaji tuende naye ofisi za serikali za mtaa.
Jamani, kwani huyo Chuma anakaa hapa?
Tumeambiwa alikuja hapa. Na kwa nini umfiche?
Sio kama namficha. Ila naona kabisa nataka kuniingiza matatizoni nyie. Huyo Chuma hapa hayupo na hapa hajakanyaga leo.
Wewe, una uhakika Chuma hajafika hapa?
Sasa kwa nini nimfiche mie? Kama mniamini ingieni mumsachi huko, mumtafute labda mtamuona.
Kwa usalama wako Chuma, naomba uondoke. Yaani siku zote mwana kulitafuta ni mwana kulipata. Na kuendelea kukaa hapa ni sawa sana kulitafuta jela. Chuma, naomba uondoke kabla hajakufuata hapa.
Mimi siwezi kuondoka kwa sababu kosa sio langu, ila yeye ndo alotaka kuniua.
Kaka, ndio mchome kisu Hemedi. Kwa nini usingeondoka na kumwepusha ibilisi? Yaani wanawake wote hao waliojaa, kulikuwa na ulazima gani wa kumuua mtu? Kwani umepewa kitu gani na wewe mpaka umchome kisu Hemedi?
Mimi sijamchoma kisu Hemedi, nimemchoma kisu mjomba wao, kwa sababu yeye ndo ameleta shobo, hajaheshimu heshima, nikachukua heshima yangu kwa nguvu.
Sasa naomba uondoke Na usirudi tena hapa. Yaani ni bora mimi nakusikia kwenye simu kuliko kukupoteza maisha.
Kwa sababu kuna vita hatuwezi kuwa na amani. Pole pole, pole pole. Nimeona wazazi wakiacha watoto na watu wakiacha